Mbingu inatangaza utukufu wa Mungu na anga anaonyesha uumbaji wake. Nani anayeweza kuhesabu kazi zako, Ee Mungu? Kwa hekima ulizifanya zote, dunia imejaa viumbe vyako. Kadiri tunavyojifunza juu ya ukubwa wa ulimwengu, inavyowezekana sana kufikiria nguvu ambayo ilifanya yote, na tunapojifunza zaidi juu ya vitu vidogo hata vya kuishi hapa duniani, haiwezekani zaidi kufikiria akili ambayo ilienda kuifanya yote. Wakati niliposikia juu ya yale satelaiti mbili za sayari zilijifunza, ilianza kuja pamoja katika mawazo yangu kwa njia ya ajabu. Ninataka kushiriki picha hiyo ya akili katika video hii. Kila wakati mtu anajaribu kuelezea saizi ya ulimwengu ambayo inakuwa haraka kuliko kasi ya mwangaza, hata sasa inanionyesha umilele. Mahali hapo anapoishi Mungu, mahali ambayo hufanya wakati na nafasi ndogo sana kwa kulinganisha. Wanasayansi wanakubali kwamba ulimwengu huu kubwa sana na wa zamani bado una mipaka na sio wa milele. Kulikuwa na mwanzo katika nafasi na kwa wakati, lakini umilele huenda nje kwa ulimwengu. Hata wanasayansi kubwa zaidi hawawezi kuelewa umilele. Tuna nafasi zote na tuna sayari moja ndogo, dunia. Imejaa maisha chini ya mimea ndogo na wanyama. Satelaiti za Planck zilijifunza kwamba ulimwengu huu wa kushangaza inageuka himili ya idadi isiyo karibu ya mahali ambapo inaweza kuwa. Shoka hilo linapita haswa kuzunguka kwa ardhi, kuzunguka jua katika viota viwili, msimu wa baridi na majira ya joto, yote ya uumbaji. Ulimwengu wote huzunguka dunia. Sisi sio sehemu isiyo na maana katikati ya machafuko. Sisi ni kitovu cha yote. Ugunduzi wa kushangaza kama nini! Tunapoangalia pande zote, tunaona kwamba kile tunacho hapa kwenye sayari hii ndogo ni ya kipekee kabisa. Ni mfumo bora wa ekolojia kamili ya viumbe hai vya ajabu. Wanasayansi wanazungumza juu ya kupata sayari nyingine na kemikali sahihi ya kutengeneza uhai. Ni kana kwamba kuwa na glasi na chuma ni vya kutosha kufanya saa zionekane, lakini hapa duniani tunayo vipande vyote kwa kila kitu, na tunawaona wakiwa wamejumlishwa katika njia ambazo akili nzuri zaidi haziwezi hata kuanza kuelewa. Kila mahali pengine tunaona zaidi ya miamba iliyokufa na gesi waliohifadhiwa. Dunia ni bustani ya Mungu, inakuwa wazi na kila uvumbuzi mpya wa kisayansi. Ugunduzi wa satellite ya Planck unaonyesha tu jinsi hii ni kweli. Mungu ambaye alifanya ulimwengu wenye nguvu. Tulipendezwa sana na sayari hii moja, tukiweka kila kipande kidogo mahali pake. Aliumba uhai, lakini pia alifanya ipendeze sana kwa sisi ambao tunaiona. Anaturudisha na kutufariji na galaksies zote hizo na shimo nyeusi huko nje.
Wanawapa wanasayansi wetu kitu cha kucheza nao, lakini kamwe hawatalingana na mradi wa kwanza wa Mungu. Bustani ndogo hii nzuri yenyewe alifanya jua kuwa joto na mawingu ya kusafisha maji chumvi, kisha akawakusanya kufanya jua za kushangaza. Tu kwa furaha ya kutengeneza uzuri kama huu, kuturudisha na kujifurahisha mwenyewe, alifanya mimea iweze kumea kuwa mimea mingine, kutumia wadudu na ndege kuifanya ifanye kazi, na akaongeza maelfu ya rangi tofauti nzuri na maumbo ambayo tunayaita maua. Akaisongeza na harufu vanilla na dalasini, gardenias na lilacs. Mungu amewarudisha kila moja ya akili zetu kamwe kusahau mahitaji ya maisha na kifo cha maelfu ya tofauti na mimea na wanyama mara nyingi muhimu. Wengine wetu hufanya kazi pamoja, tukitunza kila moja akiwa hai au mwenye afya. Mimea na wanyama hutoa oksijeni kwa moja na dioksidi kaboni kwa nyingine. Yote ilikuwa sehemu ya mpango mkuu, na mambo kadha yanahitaji kugunduliwa. Mionzi ya umeme ambayo tunapata mwanga, chuma, glasi na nishati ya nyuklia, tiba ya magonjwa na hata kemikali za kuondoa maumivu. Aliweka huko nje ili tupate, na kwa kufurahisha kuangalia. Sayari hii ni zawadi yake kwetu. Muumbaji wa ulimwengu anatupenda sana. Yeye alikuwa tayari hata kufa kwa ajili yetu sisi, na bustani tunayoishi ni apple ya jicho lake. Lakini tumefanya nini nayo? Mwanasayansi mwenye akili timamu ni hatua moja tu karibu kuielewa kuliko vile mimi na wewe tulivyo. Walakini wanasayansi hao wanataka tuamini kwamba haya yote yalitokea bila msaada wowote wa nje. Kutoka kwa akili ya juu, wanasema ilitokea kwa bahati mbaya na wanaweza kulithibitisha. Sehemu mbaya zaidi ni kwamba tunawaamini. Kwa nini tunawaamini? Tunawaamini kwa sababu wanavaa kanzu za maabara. Wanasayansi hao wa jackets nyeupe huvaa wakati wa kufanya kazi katika maabara zao. Seri jaribio rahisi sana, maarufu sana lilionyesha. Jaribio hili lililodhibitiwa vizuri lilionyesha kuwa watu wengi wangemua mtu. Ikiwa mtu aliyevaa kanzu ya maabara alisema ni muhimu na ni kwa faida ya sayansi, jaribio lenyewe sasa limekataliwa. Hauwezi kulifanya bila kuwafanya wanasayansi wengine hasira. Inaitwa majaribio ya milenia. Iliwasumbua sana watu walioifanya kujifunza kwamba wangemua mtu mwingine wakati wataambiwa kufanya hivyo na mwanasayansi. Ilikuwa mbaya sana kwamba imekatazwa, lakini hiyo sio kile ninachotaka kuzungumza. Imani yetu kwa wanasayansi waliopuuzwa inaweza kuwa jambo linalovunja moyo. Wacha tufikirie juu ya Mungu mwenye upendo aliyetuumba badala yake. Sayansi halisi, darubini na darubini na vifaa vingine tuonyeshe kuwa dunia ni mahali pazuri sana. Sayari yetu ni karibu chochote dhidi ya saizi ya ulimwengu. Lakini ustadi ambao ulichukua kutengeneza mtoto mmoja tu kupita kiasi tunachojua juu ya ulimwengu wote.
Uwezo wa ubunifu zaidi wa Mungu ulijikita kwenye sayari hii moja, kutupatia yote tunayo hapa sasa. Tuna nguvu ya kuishi maisha kamili kama Yesu alivyosema, lakini wakati Mungu anaangalia chini kutoka umilele na anaona jinsi tunavyopoteza kile alichotoa na jinsi tunayo riba kidogo kwa yule aliyeitengeneza yote kwa ajili yetu, moyo wake lazima uvunje ikiwa hasira yake haizidi. Sisi wajinga tunajiambia kuwa hatakasirika ikiwa tutafanya yote tuwezayo kuangamiza yale aliyoyafanya, na mradi tunapofanya hivyo, je, tunafikiria kwa uzito kwamba tunaweza kuepuka hasira yake? Kusema tu hakuna Muumba hautamfanya aondoke. Kuna sheria za maadili na nguvu kubwa kuliko ile tunayoipata katika siasa za wanadamu. Tunajidanganya tunapowapuuza. Kwa karne nyingi watu waliamini hatutamaliza maji safi na hewa, hewa na maji yalionekana hayana mwisho. Waliamini kwamba itadumu milele. Leo tunafanya kitu kimoja na mafuta, na mbao, na ardhi, na rasilimali nyingine zote. Mungu alifanya bustani yake na ya kutosha kwa sisi sote, lakini tu ikiwa tunashiriki na ikiwa hatupotezi rasilimali. Janga la uchoyo lilibadilisha yote. Watu wakawa kulevya kwa kitu kinachoitwa pesa. Tulijihakikishia kuwa pesa zitasuluhisha shida zetu. Tumeharibu rasilimali za ulimwengu kupata zaidi yake. Vitu vya kijinga hivi tunaita pesa. Unasikia wanasiasa wenye elimu wakisema hizo kazi zenye malipo makubwa ni muhimu zaidi kuliko misitu ya mvua. Wanasahihisha kampuni za tumbaku, uchafuzi wa hewa, zinaharibu safu ya ozoni, mifuko ya plastiki zaidi na zaidi. Karibu kila kitu kwa muda mrefu kama kinatoa pesa kwa watu wanaofanya, kila mahali iko kwa ajili yao juu ya kazi na pesa tu. Lakini hii pia ni jinsi wahalifu wakubwa zaidi ulimwenguni wanavyohalalisha kuuza dawa za kulevya, kuwasaliti wanadamu, hata kuwa wauaji waajiriwa au kutengeneza filamu za snuff. Wanasema kuwa wanahitaji pesa, halafu hufanya kitu chochote kinachochukua ili kulipata. Ufunuo wa Yesu Kristo uliandikwa karibu miaka 2000 iliyopita, muda mrefu kabla ya mazungumzo ya kutumia rasilimali zetu. Inatabiri wakati pesa zitakuwa alama kwenye mkono wa kulia au paji la uso. Watu hawataweza kununua au kuuza bila hiyo. Tunaweza kuona siku hiyo sasa. Ulimwengu ni mbio kumaliza pesa taslimu haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo sote tunaweza kutumia pesa za elektroniki, pesa ambayo inaweza kudhibitiwa na kuingiza vidogo kwa mkono wa kulia au kwenye paji la uso wako. Ufunuo unaunganisha badiliko hili na kurudi kwa Yesu kuhukumu ulimwengu. Inasema juu ya hukumu hiyo, Mungu atawaangamiza wale ambao wameiharibu dunia. Kwa karne nyingi tumesoma aya hiyo bila kuielewa, lakini sasa tunasimama ukingoni, tunaelekea kutoweka kwa kuumiza mazingira tu na kupoteza rasilimali.
Tuko karibu sana na mwanzo wa alama kwamba tutahitaji kununua na kuuza. Siku ya hukumu inakuja. Mkulima atarudi bustani yake hivi karibuni. Anaweza kulazimishwa kuiharibu na kuanza tena, akifanya mbingu mpya na dunia mpya. Atahamisha wachache wetu kutoka kwenye bustani hii kwenda nyingine bila kujeruhiwa, lakini wengine wanaweza kukabiliana na mateso ya milele. Sijui hiyo inamaanisha nini au jinsi atakavyofanya, lakini huyu ni kiumbe ambaye ni mkubwa kuliko ulimwengu. Alikuwa na akili za kutosha kubuni na kuweka pamoja kila chembe. Aliumba dunia na vitu vyote vilivyomo, hata alitupa uwezo wa kuzaa. Je, unaweza kufikiria jinsi Muumba kama huyo angeweza kutuletea juu yetu sisi ambao tumemwasi na kumpuuza mwana wake? Labda yeye ni mwenye fadhili, hata hakuturuhusu kuteseka. Labda atatuacha tulale kimya kimya mwisho wa maisha yasiyomcha Mungu. Hiyo ndiyo watu wengi hufikiria. Tunamdhulumu Mungu maisha yetu yote bila dakika moja ya mateso katika umilele. Hiyo lazima iwe dhana ya kijinga kabisa. Tazama pande zote na unaona kuwa Muumba wetu hana shida na watu wasio na hatia wanaoteseka hapa na sasa kabla ya siku ya hukumu. Kwa nini tunafikiria kwamba waasi wa kweli dhidi ya Mungu hawatahitaji kujibu kwa matendo yao? Yesu alisimulia hadithi ya mtu ambaye alikuwa na shamba la mizabibu. Aliruhusu watu watumie ikiwa wangempa faida, lakini watu walidhani hatarudi tena, wangeweza kufanya walichokipenda. Walimua hata mtoto wa miliki alipokuja kupata faida. Kisha Yesu akauliza, miliki atakapokuja atafanya nini kwa watu hao? Viongozi wa dini waliogopa na kile Yesu alikuwa alisema, wakajibu, atawaangamiza kwa hasira kubwa. Kwa kweli atafanya. Mfumo huu mzuri wa biolojia ni kazi kubwa zaidi ya Muumba wetu. Alitengeneza yote kwa ajili yetu na tunamkata. Hii sio tu juu ya wasioamini Mungu, sio tu juu ya wanasayansi wenye kiburi, ni juu ya viongozi wa dini, wale wanaodhani wanamiliki shamba la mizabibu. Wamemuua mwana wa miliki, yule aliyemtuma kutuonyesha jinsi tunaweza sote kutosha. Aliahidi kututunza ikiwa tu tutaijenga ulimwengu wake wa imani na upendo. Mungu anatuuliza kuacha njia za ulimwengu, kuwa maskini, kuishi maisha ya huduma kwa wengine, kufurahi na chakula na nguo tu. Ikiwa unataka kujifunza zaidi, niandikie kwa anwani kwenye skrini. Tazama video zingine kwenye kituo hiki na usome juu yake katika vitabu vinne vya kwanza vya Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Tazama jinsi wafuasi wa kwanza wa Yesu waliishi. Tunaweza kuishi vivyo hivyo leo. Natumai kusikia kutoka kwako hivi karibuni. Kwa heri kwa sasa.